Wananchi wa kitongoji cha Nyundo, kijiji cha Nyundo B katika halmashauri ya mji Nanyamba mkoani Mtwara wameshukuru na kuipongeza serikali kwa kuwawezesha kubadili maisha yao kupitia mradi wa umeme uliotekelezwa na Wakala wa Nishati Vijijini REA. Wametoa shukurani hizo kwa nyakati tofauti kijijini hapo wakati wa kampeni ya uhamasishaji wa matumizi ya umeme kwa ajili ya shughuli za kiuchumi inayotekelezwa na REA katika maeneo mbalimbali nchini. Aidha, hapo awali wamesema walikuwa wanajishughulisha zaidi na kilimo, lakini baada ya kufikishiwa umeme wamebuni miradi mbalimbali inayowaingizia kipato ikiwemo saluni, biashara za vinywaji na shughuli za uchomeleaji, yani welding.
Kwa jina naitwa Ramadhani Yusufu, mkazi wa Nyundo. Kusema kweli umeme umenipa manufaa. Kabla hujafika umeme, yaani kifupi utandawazi haukuwa umetawala. Mwanzo sikuwa na kazi na nilikuwa tu nanyoa na mkono, lakini kwa sasa hivi nimejiajiri mimi mwenyewe, ila ni kwa ajili ya nini? Umeme. Kwa umeme unanipa manufaa sana, kwa sababu sasa naendesha familia kupitia umeme, sawa? Yaani kila kitu naendesha kupitia umeme. Nitalala na njaa endapo umeme ukikata, lakini umeme ukiwepo napata nini? Napata kushiba. Kwa umeme umenipa, nashukuru sana, nashukuru sana. Kama pasingekuwa na umeme, kusema kweli watu wengi tungehangaika. Kwanza yani umeme upo, alafu kijana anapenda kujikarisha karisha tu, yani bila kazi yoyote, ni kuzurura mtaani. Mimi naona kama bado ubongo wake hajafungua, kwa sababu angefungua ubongo kama mimi, yani vijana wote sasa hivi tusingekaa na njaa, kwa sababu umeme tunao. Shida iko wapi? Hakuna shida, kwa sababu umeme upo, jiajiri. Lakini sasa watu wengi tunakosa confidence ya kutumia nini, ya kutumia fursa kama
Kwa majina naitwa Fili Hamisi Mkulaga, fundi welding. Umeme nimenufaika nao na unazidi kunisaidia kila siku, maana inaniingizia hela na kazi zake kama inavyowezekana. Siwezi kuchoma bila kutumia umeme. Bila umeme huwezi kuchoma. Sasa kwa kila siku mimi najichomea hapa napata hela. Zamani nilikuwa mkulima, afu sasa hivi nipo hapa. Sasa kilimo na kazi ya kutumia umeme, kazi ya umeme imenufaisha zaidi sana. Kwa sasa hivi kazi yangu ya umeme hapa ya kuchoma, kuna vitu vingi sana vinasaidia. Maana nyumbani wananitegemea na majirani au watu wangu wa karibu, watu wengi wananitegemea.
Kabla ya kufanya kazi, mimi nilikuwepo ni mkulima ambao alikuwa anatoka asubuhi naenda shamba nafanya kazi, nikirudi basi naangalia kipato changu kimefikia wapi, ila mpaka sasa hivi ulipofika umeme nashukuru, ina maana ufanisi na kazi ya juhudi imeongezeka na majukumu mengine yanaendelea. Nashukuru Mungu kwa sababu nikienda shamba au nikirudi shamba au nikifanya kazi zingine, basi narudi nafika ofisi nafungua ikiwa saa 6 saa 7 na mambo mengine yanaenda.
Mimi kwa majina naitwa Rajabu Mohamed Shamte, maarufu sana Shamte, ni mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Nyundo B. Nimefurahishwa sana na mradi huu wa REA ulivyoletwa kwenye maeneo yetu hususan kata ya Nyundo. Hiyo tu nimefurahi sana, na pia nawapenda niwahamasishe wananchi wa maeneo haya tuweze kuilinda hii miradi, manake walinzi namba moja ni sisi watu ambao tupo katika site hii. Na pia naweza nikasema kwamba nimefurahishwa sana kwa sababu mradi huu ulipoletwa kwenye maeneo yetu umebadilisha maisha ya wananchi wetu ambao wanaishi hapa. Kwa sababu hapo tunapozungumzia sasa tupo katika uongozi wa awamu ya sita ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, na uongozi wake anachohamasisha sana tuondokane na kuni hizi ambazo wanasema kwamba tusitumie majiko ya kuni, turudi kwenye mfumo wa gesi na tuweze kutumia umeme. Kwa hiyo kwa maeneo yangu mimi ninavyosema kwamba tumefurahishwa sana kwa sababu wananchi sasa washaanza kutumia hii nishati. Na swala zima ambalo mimi nalisema na nahamasisha sana kwa sababu ninachohamasisha sana kwa wananchi, tuwe waangalifu sana kama walivyosema. Ujio huu nilichofurahishwa sana kwamba maeneo yetu sasa sisi tuwe kipaumbele. Tunapomwona kishoka anakuja kuvamia transformer, basi tuwe kipaumbele kwa walinzi namba moja kuweza kuilinda hii miundombinu ambayo inaletwa na serikali ya awamu ya sita. Mimi nafurahi sana kama mwenyekiti wa maeneo haya na nashukuru kwa ujio wenu pia.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.